Kuongeza uwazi na uwajibikaji katika kusimamia rasilimali za umma. Kabla sijamaliza, naomba niwatakia Watanzania wenzangu Pasaka pamoja na Idi njema, ambayo Idi haipo mbali, iko karibu, na Pasaka ni Jumaa Kuu ni kesho, Pasaka ni Jumapili. Pia Mheshimiwa Rais, naomba nizitakie timu zetu za Simba na Yanga ushindi kwenye mechi zao za kesho na kesho kutwa, ili ziweze kushinda kwa kishindo nyumbani, hivyo kuwa rahisi kwao kuingia nusu fainali, na Mwenyezi Mungu akipenda basi timu hizi zikutane fainali. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Sasa Mheshimiwa Rais, naomba nitaje taarifa ambazo nitakukabidhi. Mheshimiwa Rais, nitakukabidhi ripoti ya ukaguzi mkuu wa serikali, ripoti ambazo ziko hapa. Nitakukabidhi ripoti moja kwa ajili hiyo, lakini ripoti ambazo nimeziwasilisha mezani ni ripoti ya ukaguzi wa serikali kuu, ripoti ya TAMISEMI, ukaguzi wa TAMISEMI, ripoti ya ukaguzi wa mashirika ya umma, ripoti ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo, ripoti ya ukaguzi wa mifumo ya TEHAMA, ripoti ya ukaguzi wa ufanisi, ripoti ya ufuatiliaji wa mapendekezo ya ukaguzi wa ufanisi na ripoti 14 zinazohusu ukaguzi wa ufanisi katika sekta mbalimbali. Ripoti hizo ni pamoja na upatikanaji wa huduma za afya ya akili nchini, udhibiti wa vifaa tiba katika hospitali na vituo vya afya vya umma, udhibiti wa mazao ya biashara, udhibiti na usambazaji wa mbolea kwa wakulima, udhibiti wa elimu ya ufundi nchini, uendelezaji, ufuatiliaji na tathmini ya umahiri wa watumishi katika sekta ya umma, utekelezaji wa programu za urekebu kwa wafungwa, usimamizi wa mpango miji, usimamizi wa ufuatiliaji wa watoa huduma za bima nchini, usimamizi wa urejeshaji wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, usimamizi wa fukwe, uwekezaji, uwezeshaji wa wachimbaji wadogo wa madini, usimamizi wa rasilimali za uvuvi na usimamizi wa uingizaji wa mafuta ya petroli hapa nchini.